Katika video hii tutaenda kujifunza jinsi ya kupanga wanafunzi wa kwanza hadi wa mwisho kwa njia au kwa namna nne tofauti. Tunasema rank in different ways. Nifikia kujifunza hizi njia nne baada ya kutoa video yangu ile inayozungumzia top 10. Ilitokea kwamba nilipokuwa nafanya hiyo formula ikawa inaleta kama wanafunzi ambao wamegongana, basi tayari anaonekana mwanafunzi mmoja tu katika hiyo orodha. Kwa mfano kama hapa huyu mwanafunzi Clever nafasi yake 105 hapo 105. Kwa hiyo itakuwa angalau aonekana mwanafunzi mwingine baada ya kuonekana huyo huyo mmoja kila sehemu. Kwa hiyo hiyo njia nilikuwa nimetumia kwa ajili ya rank hapa, nimetumia kwa ajili ya position, kwa sababu ndio position ndio niliyotumia kwenye hiyo sehemu ya kupata wanafunzi wa kwanza mpaka mwisho, ndio ambayo inafanya sababisha nini hiyo njia ya kupata top 10 au list 10 ifail. Kwa hiyo basi nikabidi nisome vitabu mbalimbali na kupitia video mbalimbali za watu mbalimbali wanaozungumzia haya, ili na mimi nisaidie angalau nitoe hii orodha ya njia nne, na njia mojawapo itatusaidia sana sisi kupanga au top 10 au list 10. Basi tuendelee moja baada ya nyingine. Njia ya kwanza, hii ni njia ambayo waliogongana au wenye jumla sawa ya matokeo inawapa namba moja ya nafasi sawa, lakini inaruka baadhi ya namba au nafasi kwa anayefuata. Kwa mfano, mwanafunzi wa kwanza, wa pili na watatu wakigongana, basi wote inawapa moja moja moja, na mwanafunzi anayefuata inampa 4. Hapa nafasi ya kwanza wamegongana wanafunzi watatu, lakini badala ya kuendelea na 2 na 3 inaandika 4 kwa nafasi ya anayewafuatia hao walio na matokeo sawa. Pia nafasi ya 6 na 7 imeandika 6 6 na kisha 8. Hiyo ni njia ya kwanza. Basi tuone tuione jinsi ya kupata hiyo njia. Kwa matokeo yetu hayo, njia ya kwanza ya kupata nafasi tunasema ni sawa sana rank, fungua mabano pale, rank ya kawaida pale, fungua mabano, afu tunaanzia tunatumia hii jumla kwa pale kuna H3 mpaka H22, kwa H3, H3 unabonyeza F4 pale ili weka dollar sign mpaka H22, bonyeza F4 tena. Sasa hapa order unaweza kuchagua kama ni ascending order au descending order. Hapa watatumia descending order ambayo ni 0. Kwa kama ni 0 unaweza kairuka tu kwa miti pale. Kuweza enter basi pale. Kwa nafasi pale. Kama nilivyosema kama namba 1 1 2 3 imetokea mara ngapi? Mara 3 hiyo namba 1 hapa. Kwa hapo nafasi ya kwanza wamegongana watatu, lakini badala ya kuendelea na 2 na 3 inaandika 4 kama nafasi ya anayewafuatia hao walio na matokeo sawa. Hapa imeandika ngapi? 4, hakuna 3 hapa. Kwa hiyo ni rank aina ya kwanza ambayo tunaandika rank afu tunaandika tu ndio rank wengi tuliozoea kuitumia, lakini kumbe kwenye top 10, ukitaka kupanga top 10 ya wanafunzi ina madhaifu yake. Hii njia inafanya nini? Ina fail. Twende aina ya pili. Hii njia ya pili ina correction factor. Ni njia ambayo waliogongana inawapa namba zenye desimali kama idadi yao inagawa kwa 2, yani shufa, au namba zinazofanana kama idadi yao haigawi kwa 2, yani witili. Pia inaruka baadhi ya namba, mfano 2 2 2 4 5, baada ya kuendelea kwa 2 2 2, baada ya kuendelea kwa imeruka namba 1 pale na namba ngapi? Na namba 3, ikaandika 4 kama nafasi ya anayewafuatia hao walio matokeo sawa. Pia nafasi ya 6 na 7 imeandika 6.5 6.5 kisha ikaandika nini? 8, maana imeruka namba 7. Twende tuione hiyo njia tunaipataje. Kwa hiyo hapo tunaanza sana na rank kama kawaida, rank pale, alafu ni H3, alafu H3 bonyeza F4 pale mpaka H22, bonyeza tena F4, nafunga bano. Sasa hii kama nilivyosema kwamba inakuwa na correction factor, kwa hiyo tunaongeza Tunajumlisha na count. Sasa hiyo count tutakuja kugawanya kwa mbili mwishoni. Kwa tunafungua mabano pale count, fungua mabano pale, ihesabu nini? Ihesabu hizi kuanzia hapa mpaka hapa, tucopy paste pale, ihesabu hizo H3 mpaka H22. Vile vile tunajumlisha moja, jumlisha moja, alafu tunatoa na rank kama hii. Hii ilikuwa ni descending order, lakini tunatoa na rank ya descending order, akakoma pale mpaka 0. Alafu vile vile tunatoa rank ya ascending order ambayo ni moja. Kwa hii yote hii tunagawanya kwa ngapi? Tunagawanya kwa mbili. Tunabonyeza enter pale. Kwa tukikopi hiyo formula inatuonyesha kwa kuna namba 2 2 2 pale, lakini sasa hakuna moja wala hakuna tatu. Kwa 1 2 1 2 3. Kwa hakuna moja, hakuna mbili, hakuna moja, hakuna tatu, inaenda 4 ile pale, kisha 5 na kuendelea. Kwa hiyo na yenyewe afu vile vile namba 6, huyu 6 na 7 wamegongana, kwa hiyo imeandika 6.5 6.5, inayofuata ni 8 ile pale. Kwa hiyo ni njia ya pili ambayo yenyewe ina correction factor, lakini na yenyewe vile vile inaruka baadhi ya nini? Inaruka baadhi ya namba. Na namba zizo wale waliogongana watatu, yani namba ambayo imegawanyika kwa mbili inaelekea namba nzima. Kwa na yenyewe vile vile haifai kwa matumizi kama unataka kutumia top 10, yani kama unataka kupanga top 10 wanafunzi au 10 wa mwisho, na yenyewe hii hapa itakusumbua kwa sababu kuna namba zingine pale zinajirudia. Twende njia ya tatu. Tunaambiwa njia ya tatu ni njia ambayo waliogongana inawapa namba moja lakini hairuki namba. Sasa unaona mfano wa kwanza wamegongana watatu, kwa hiyo inaandika 1 1 1, alafu tunategemea kwamba iandike sasa wanafunzi wa huyu wa kwanza, wa pili, wa kwanza, wa pili, wa tatu, itakuwa hii hapa iandike namba 4. Lakini sasa hapo nafasi ya kwanza wamegongana watatu, lakini badala ya kuendelea na 4 inaandika 2 kama nafasi ya anayewafuatia hao walio na matokeo sawa. Pia nafasi ya 6 na 7 wamegongana ikaandika 4 na 4, kisha wa 8 ikamwekea nafasi 5. Kwa 1 2 3 4 5 6 7. Tutegemea hapa iandike 8, lakini inaandika ngapi? Imeandika 5. Kwa njia hii, kama walio matokeo sawa ni wengi, mwanafunzi wa mwisho hatakuwa na nafasi au namba inayofanana na idadi yao. Kwa njia hii ya tatu, kama waliogongana ni wengi, mwanafunzi wa mwisho hatakuwa sawa, yani mwanafunzi ambaye yuko mwisho kabisa namba yake au nafasi yake haitakuwa sawa au haitafanana na idadi yao, kwa sababu kwa sababu kwa mfano kama tulivyoona 1 1 1 imekuja 2, baada ya kuandika 3 4 4, sasa imeandika ngapi? Imeandika 2 na kuendelea mpaka hapa huyu wa 8 imeandikia 5. Twende tuone jinsi inavyofanyika hii. Na yenyewe ina faida zake na hasara zake. Hii hapa inafanyika hivi. Tunasema sawa sawa na sum. Sasa hapa wala tutumii kanuni ya rank, tunatumia kanuni ya sum product. Kwa tunaandika sum product, fungua mabano mengine pale. Kwa sum product nazungumzia hapa ni tunatumia hii h. Kwa tutasema H3 is less than or equal, ndogo kuliko au sawa sawa na H3, bonyeza F4 pale weka dollar sign mpaka H22, kwenye bonyeza F4 weka dollar sign. Kwa tunafunga bano hilo, tunagawanya kwa count if. Count if tunachukua ile range yetu ile ile pale, Count if pale mpaka pale, koma pale mpaka pale. Kwa tufunga bano hapa, bonyeza enter, inatuletea nafasi hii kutoka 15 mpaka 11, kwa sababu wanaogongana wengi na nini namba sawa 1 1 1. Anayefuata baada ya kuandika imeandika 4 4, kati hivyo ona hapa 1 1 1 kwa 1 1 1. Anayefuata imeandika 2 3, vile vile kuna 4, wanaogongana wawili kwa 4 4. Anayefuata imeandika 5, imeandika 5. Naomba tuweke katika mfumo wa table uone hapa control T. Okay. Kwa hiyo tukisort kwa smallest to largest kwa kutumia hapa kuna 1 1 1, imekuja 2 3 4 4 5 na kuendelea mpaka huko chini. Kwa yenyewe kila mwanafunzi anapata nafasi yake sahihi, lakini hairuki vile ni vile namba. Sasa hapo unaona wanafunzi hapa wameenda mpaka tuna wanafunzi 20, lakini imeishia ngapi? Imeishia 15. Kama nilivyosema kwamba idadi yake ya haitalingana nini na nafasi ya huyo wanafunzi wa huku mwishoni, kwa sababu namba zingi zifanya zile wale wagongana fani inazirudia, afu hairuki namba, inaendelea na namba ile ile inayofuata. Hiyo ni njia ya tatu. Hiyo ni njia ya tatu. Sasa twende, lengo letu kubwa leo ni kujifunza hiyo njia ya nne. Kujifunza hiyo njia ya nne. Na vile vile kwa baadhi ya video zangu zinazofuata nitaizungumzia kiundani zaidi hii sum product. Kwa leo basi tuifahamu tu hiyo kwamba vile vile tunatumia kwenye kutafutia nafasi. Lakini sum product kazi yake kuu ni kutafuta jumla ya zao. Kwamba umechukua namba, umechukua labda orodha hii mara hii, hii mara hii, hii mara hii, hasa jumla yake ni kiasi gani? Ndio tutatumia sum product. Lakini vile vile sasa hapa tumetumia kwa ajili ya kutafuta nafasi kwa mfumo huu. Hii ni ikiwa ni njia ya tatu. Twende njia ya nne. Njia ya nne ni njia ambayo waliogongana au wenye jumla au wastani sawa ya matokeo wanapewa namba tofauti na hairuki nafasi, yaani namba za nafasi zao hairuki. Mfano 1 2 3 4 5 6 7 8 na kuendelea, haijalishi wamegongana au la. Njia hii inaendelea tu kuwapa na namba zinazofuata. Ni njia nzuri kama tunataka kutoa orodha ya 10 bora, yani top 10. Kwa njia hii ya nne ndio tutakayotumia zaidi kama tunataka kupata wanafunzi 10 bora na wanafunzi 10 waliofanya vibaya. Tuendelee formula, tuone formula yake inakuwaje. Yenyewe nasema ni sawa sawa na rank ile pale. Kwa rank kama kawaida H3, H3 bonyeza F4 pale weka dollar sign mpaka H22, kwenye bonyeza F4 pale weka dollar sign. Kwa tunafunga bano. Hii order yake ndio hiyo hiyo descending, kwa tunaenda kwa kasa kwa 0 descending order, funga bano pale. Lakini sasa tunajumlisha na count if. Kwa tujumlisha na count ya kawaida, hapa tunajumlisha na count if. Sasa ndio uangalie hapa inavyokuwa. Kwa count if tunasema H3, hii H3 tunawekea dollar sign kwamba isibadilike mpaka H3. Hii ikiwa kama range, na criteria yetu ni hiyo hiyo nini H3. Hapa tufunga bano afu tunatoa na moja, kwa sababu tukifanya hivi itatuletea namba inayozidi idadi yetu. Kwa hiyo tunapunguza na nini, tunapunguza na moja. Angalia inavyokuwa. Kwa hiyo nimebonyeza enter kwa sababu ni table tayari imesha fill mpaka huko chini. Kwa mwanafunzi wa kwanza, wa pili, wa tatu na kuendelea, haijalishi wamegongana, yenyewe inaendelea tu namba moja mpaka ngapi? Mpaka hiyo 20. Na yenyewe kwa mfano angalia hapa tuweke jinsi ilivyokuwa score zetu. Kwa hiyo imeanza na 15 pale na kuendelea mpaka huku wanafunzi wa mwisho. Kwa tukifilter Mwanafunzi wa kwanza mpaka mwisho pale katika mpangilio huu anatuletea hivyo. Hii ni njia ya kutafuta mwanafunzi wa kwanza mpaka mwisho bila kuruka nafasi na bila kurudia namba. Kwa hii ndio tutakayotumia kama nilivyosema, tutakayotumia tunapotafuta nini top 10. Nimetumia hapa kwenye hizi score zetu. Score zetu hizi hapa yenyewe namba 4, njia hii hapa ya 4 nimetumia hapa. Kwa hiyo hakuna namba iliyojirudia. Na kwa maana hiyo sasa tayari kwenye top 10 hapa imeletea vizuri kabisa, na kwenye list 10 pale imeletea vizuri kabisa bila kurudia mwanafunzi yeyote, hata wale ambao wamegongana, lakini imewapa nafasi tofauti. Basi labda tu mwishoni nizungumzie kidogo hapa hiki kipengele tu hiki cha count if hiki hapa kinatuletea kitu kingine kabisa. Ngoja kuonyeshe hiki, control C paste pale, kama kuonyesha pale hiki count if sawa sawa na count if. Kwa kinatuletea hiki kipengele cha mwisho kabisa cha hii formula yetu ya nilikuwa nazungumzia aina ya tatu, kinatuletea idadi ya waliopata alama hizo. Kwa mfano hapa 200 200 200, na pia kwenye wako watatu hapa, hapa yuko moja, na hapa moja, hapa wawili, hapa wawili. Kwa chenyewe kinaleta idadi ya wako wangapi kwenye hiyo alama. Na ndio maana sasa tumekitumia kwenye nini? Kwenye hii formula yetu kupata idadi, ili sasa iamue kama huyu mwanafunzi awekwe namba ngapi. Kwa sababu kwa watatu basi tayari na hapa wote moja moja moja. Baada ya kutumia hiyo sum product kuzidisha na kugawanya kwa idadi hao kama wako wangapi. Lakini vile vile hapa nimeweka kama tunatoa moja, angalia nikitoa hiyo moja uone madhara yake. Itaanzia mbili. Itaanzia mbili kwa nini? Kwenye nafasi. Kwa hiyo tunatoa moja ili ianzie moja, kwa sababu huyu ndio mwanafunzi wa kwanza. Tunaweka pale minus 1. Na chenyewe hiki kipengele kidogo hiki tulichokiongezea hapa kina hesabu sasa na hii. Yaani maelezo yake ni kwamba hii rank ya kawaida tumetetea moja hapa, sina jumlisha na moja vile vile inakuwa mbili. Kwa ikishakuwa mbili tunatoa na ile moja niliyokuonyesha hapa, natoa na moja, kwa inakuwa moja. Sehemu inayofuata hapa si rank ya kawaida imetuletea moja, sina jumlisha ngapi? Najumlisha na mbili, inakuwa ngapi? Tatu. Natoa na ile moja niliyoonyesha pale, inakuwa ngapi? Inakuwa mbili. Vile vile hapa rank ya kawaida imetuletea moja, sina jumlisha ngapi? Na tatu. Tukijumlisha tatu inakuwa ngapi? Inakuwa nne. Tunatoa na ile moja inakuwa ngapi? Inakuwa tatu. Kwa na kuendelea mpaka huku chini. Kwa mfano kama hapa rank ya kawaida imetuletea ngapi? Imetuletea 20. Kwa sababu imetuletea 20, tunajumlisha na moja, afu tunatoa na nini? Tunatoa na ile moja hapo. Kuna baki nani? Inabaki ile 20. Kwenye hii mbili hapa ni 15. 15 jumlisha 2 ni ngapi? Ni 17. Toa hii moja inabaki ngapi? Inabaki 16. Kwa ndivyo inavyofanya kazi. Basi kwa maswali, maoni au ushauri na mapendekezo tuandikie kwenye comments hapo chini na tutayafanyia kazi. Asante sana kwa kunisikiliza na karibu sana hata video zangu zinazofuata.